Na kuleta maendeleo nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nataka utusamehe, si kimila kuongea maneno ya kisiasa katika mazishi. Wengi wetu sisi ambaye tunamcha Mungu, lakini nafikiri lazima tumepata fursa na lazima tuseme yale yalitendeka jana Nairobi. Mheshimiwa Rais, haikuwa sherehe ya kukaribisha mtu, haikuwa sherehe ya kuonyesha upendo wako kwa kiongozi wako. Ilikuwa ni sherehe ya kupora mali, ilikuwa ni sherehe ya kuumiza Wakenya na kuchoma magari na mali. And this is a question we need to put to Raila Odinga. Here from Nyeri, how many lives do you want to see lost and property destroyed for you to reach where you want to reach? Unataka watu wangapi wamwage damu? Na kwa sababu wakati pekee alipata uongozi Kenya ni wakati Wakenya walimwaga damu 2007, 2008. So pengine ana ile ndoto ya kwamba yeye uongozi ataipata kwa kumwaga damu ya Wakenya. Hata juzi niliona wanasema wanataka kubadilisha mifumo ya uongozi ya Kenya, ya kwamba hii presidential system imekuwa ngumu yeye kuwa rais. Sasa yeye anataka